Tuanze somo letu la siku ya leo la tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 2024 linalosema sauti ya Roho Mtakatifu. Tusome msomaji.
Sauti ya Roho Mtakatifu. Yesu Kristo mkombozi atukuzwe, makuhani wa Kristo.
Amina.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa 3 hadi wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Basi wakati huo Bwana akamwita Samweli, naye akasema, mimi hapa.
Ndiyo.
Akamwendea Eli kwa haraka, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndiyo.
Akasema, sikukuita, kalale tena.
Kalale tena.
Naye akaenda akalala tena.
Amina.
Amina.
Samweli alikulia katika nyumba ya kikuhani.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Samweli toka alipozaliwa alikulia kwenye nyumba ya kuhani Heli.
Amen.
Amina.
Amina.
Yule kuhani Heli alikuwa anatumika hekaluni. Siku zote alikaa karibu na hekalu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini Samuel hakujua sauti ya Mungu. Samueli hakujua sauti ya Mungu.
Ndio.
Kuishi kwake kote hakuitambua sauti ya Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Yeye alijua sauti ya Eli kuhani wake. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo hata alipoitwa, amina, amina, na Mungu, alienda kumuita Eli akimwambia, mimi hapa nimekuja kwa maana uliniita.
Amen. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Eli akamwambia, nenda kalale, mimi sijakuita.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Soma msomaji.
Na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samueli alikuwa amelala katika hekalu la Bwana
Ndiyo. Ndiyo.
palipokuwa na sanduku la Mungu.
Ndiyo.
Yesu Kristo mkombozi hupenda kusema na watu kwa kumtumia Roho Mtakatifu, lakini watu wengi hawajui sauti ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa 6 hadi wa 7, nasoma kwa jina la Yesu Kristo mkombozi.
Amina.
Bwana akaita mara ya pili, Samueli, Samueli.
Ndiyo.
Akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndiyo.
Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samueli alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake.
Ndiyo.
Bwana akamwita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli, akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita.
Ndiyo.
Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemuita yule mtoto. Kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, enenda ukalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Ndiyo.
Samueli hakujua sauti ya Yesu Kristo mkombozi mpaka alipofundishwa jinsi ya kuitikia na kujibu ili Mungu Yesu aseme naye.
Amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Mungu wetu Yesu Kristo mkombozi anapenda kusema na watu kwa kutumia Roho Mtakatifu.
Ndio. Amina.
Roho Mtakatifu ni malaika rafiki wa binadamu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akitumwa kwako lazima akutengeneze. Amina, amina.
Amina.
Kwa sababu gani? Mungu nuru yake ni kubwa.
Amen.
Akimtokea mwanadamu direct, mwanadamu anapoteza na hataamka. Amina, amina.
Amen. Amina.
Na kufa anaweza kufa. Amina, amina. Kwa sababu nuru yake ni kubwa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana anasema, nalipoona ile nuru yake nikaanguka kama mtu aliyekufa. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo nuru ya Mungu ni kubwa.
Ndio. Amen.
Lazima Mungu ili aongee na mtu, hutumia Roho Mtakatifu kwanza, haje kwako, atengeneze urafiki na wewe ili akuunganishe na Mungu.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Na pasipo hivyo hauwezi wewe mwenyewe kuongea na Mungu.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Tunaangalia Samuel. Amina, amina.
Amina.
Ameitwa, lakini anaamka anaenda kumwita Eli ili hamwambie Eli uliniita.
Ndio.
Eli anamwambia nenda kalale.
Ndio.
Mara ya kwanza.
Amen.
Mara ya pili akaitwa akaambiwa tena nenda kalale.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mimi sijakuita. Amina, amina.
Amina.
Akaitwa mara ya tatu. Mara ya ngapi?
Ya tatu.
Amina, amina.
Amina.
Ndipo akamwendea tena Eli, niko hapa baba, umeniita. Amina, amina.
Amen.
Eli akatambua ya kuwa si yeye aliyemuita, kwa sababu Eli alikuwa amekwisha kuitwa na kuitika.
Ndio. Amina.
Watu wengi hawajui sauti ya Roho Mtakatifu, wanatumia fikira na mawazo walionayo.
Ndio. Kweli kabisa.
Siku zote ukitumia fikira ya ndani ya kufikiri, ya kuwaza, hautaweza kumwona Mungu, hautaweza kuongea na Yesu.
Ndio. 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 Kabisa. Kweli.
Utateseka, utajikuta unasema Mungu haongei, kumbe Mungu anaongea.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Yesu anaongea, haji kwa mawazo.
Ndio.
Roho Mtakatifu anaongea, si kwamba anakuja kwa fikira.
Amen. Amina. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Sasa watu wengi wanashindwa kuitambua sauti ya Mungu. Sauti ya Yesu, ya Roho Mtakatifu
Ndio.
inapokuja kwako kwa ajili ya kukuita, lazima ufundishwe jinsi ya kuitika na lazima ufundishwe jinsi ya kuruhusu ili aanze kuongea na wewe.
Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu mara nyingi, amina, amina, anapenda kuwafikia watu wanaosali, kwa sababu ndicho kitu alichokabidhiwa, kubeba maombi ya watakatifu.
Amen. Amen. Amina. Amina.
Roho Mtakatifu kazi yake ni kuja kuongea na wewe.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Anapenda kuja kuongea na wewe ili umweleze mambo ambayo ni mazito usiyoweza kusimama na kuyaomba.
Amen. Ndio. Amina.
Hivi unajua kuna kitu ambacho wewe huwezi kukiomba.
Ndio.
Unalijua hilo? Kuna kitu ambacho huwezi kukiomba. Hata mtu akikwambia hapa nieleze shida zako, kingine utakikwepesha na au kinafutika kwenye ufahamu.
Kweli.
Unaweza ukatoka nyumbani, leo naenda kuomba hiki, yani nikifika kwenye maombi nitapambana na hili jambo, lakini ukiingia kwenye maombi unalisahau, kwa sababu mwili na roho waga havipatani.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu hupenda kuja kwa mtu ili asikie yale maneno ambayo yeye hajaomba, ili atakapoyasikia yaende kujibiwa.
Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina.
Yawezekana ukaomba, lakini ombi uliloomba silo linalokusumbua.
Ndio. Kweli.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Mtu anaweza akaingia kwenye maombi akaomba akakesha, lakini lile ombi ambalo lile jambo linalomsumbua yeye asiligusie kabisa.
Ndio. Ndio. Kweli.
Amina, amina. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapotumwa kwako anakuja kuongea na wewe ndani ya ndoto na ndani ya ulimi.
Amina. Amen. Amen. Ndio. Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amina.
Kila binadamu aliyoko chini ya jua alipewa sikio la rohoni
Ndio. Amen.
ili apate kusikia pale mjumbe anapotumwa kwa ajili ya kusema naye.
Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kila binadamu aliyoko chini ya jua alipewa sikio la rohoni ili anapokuja mjumbe ambaye ni Roho Mtakatifu kumwezesha kusikia ili apate kusikia.
Ndio. Amen. Ndio. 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 Amina.
Amina, amina.
Amen.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Unanielewa vizuri?
Amina.
Sasa Kama hujui sauti ya Roho Mtakatifu, hautapambanua kwamba niliyesema naye jana kwenye ndoto ni mzimu au ni pepo au ni shetani. Unajua shetani ni roho, pepo ni roho, jini ni roho. Amina, amina.
Amina.
Vyote ni roho. Maana yake inatakiwa ufundishwe. Amina, amina.
Amina.
Ili sauti inapokuja ipate kupambanuliwa, upate kufahamu ya kwamba huyu ni mzimu, huyu ni binadamu, huyu ni pepo, huyu ni shetani.
Amen. Amina. Amen.
Kwa sababu vyote ni roho. Roho Mtakatifu ni roho, Mungu ni roho, malaika ni roho, pepo ni roho, mzimu ni roho.
Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Lazima ndani yako kuwepo na roho ya nguvu ya kupambanua.
Amen. Amina.
Ndio maana ukisoma hapa katika Samueli wa kwanza 3 mstari wa 6 hadi wa 7, anatuambia kwamba neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake nani? Samuel. Amina, amina.
Amina.
Neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake Samuel. Hebu fikiria, Samuel amekulia hekaluni, alafu maandiko yanatuambia neno la Mungu lilikuwa halijafunuliwa kwake Samuel. Amina, amina.
Amina.
Maana yake neno alilokuwa analizungumza mwandishi ni kufunguliwa sikio la kupambanua.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Ndio maana Mtume Petro anatusia, anatuambia tusiabudu kila roho, maana si kila roho imetokana na Mungu. Amina, amina.
Amina.
Maana yake anachokizungumza, tuwe na uwezo wa kupambanua, kufahamu.
Amen. Amina.
Neno hili la leo linataka kukutengeneza sikio lako.
Amen. Amina.
Lipambanue sauti ya binadamu.
Amen.
Lipambanue sauti ya shetani.
Amina.
Lipambanue sauti ya Mungu.
Amina.
Ili usije ukaabudu miungu.
Amen.
Ukaabudu wachawi.
Amina.
Ukaabudu majini.
Amina.
Ukaabudu mapepo.
Ndio.
Ukasema ni Mungu ni amenitokea. Amina, amina.
Amen.
Roho Mtakatifu anapomtokea mtu, kitu cha kwanza anamuita jina lako, anakuita jina lako, na anakusalimia salamu unayotumia kanisani.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Unayotumia wapi?
Kanisani.
Ndiyo kiunganishi. Salamu ni kiunganishi. Unapokutana mtu lazima umsalimie.
Ndio.
Unapokutana watu wazima wakati unataka kuongea nao au kuwauliza njia, kama hujawasalimia watagoma kuongea na wewe.
Kweli.
Watakwambia wewe hawajakufundisha kusalimia. Kristo mwenyewe anawakuta mitume wakiwa wanavua samaki, kitu cha kwanza aliwasalimia. Amina, amina.
Amina.
Kwa hiyo salamu ni kiunganishi. Tukiangalia Mariamu wakati anaijiwa na malaika, amina, amina, kwa ajili ya kumpa ujumbe katika ujio wa mimba, amina, amina, alimpa salamu.
Amina. Amen. Ndio.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako, anapokuita wewe, anapokuita wewe, lazima kitu cha kwanza akuite jina, akupe salamu.
Amen. Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amina.
Amina, amina.
Amen.
Ndipo hapo mnaweza kuongea.
Ndio.
Kama hajakusalimia yule mtu, ujue sio Roho Mtakatifu, wala sio malaika wa mbinguni, wala sio Mungu.
Amen. Ndio. Ndio.
Hilo ni pepo.
Kabisa.
Unanielewa?
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Watu wengi wameamka usingizini, wanasema Roho Mtakatifu kasema na mimi. Amina, amina.
Amen.
Ukimuuliza alikutokea kwa jinsi gani, hawezi kueleza. Anakwambia mimi niliona mtu na mwanga mkubwa ukanitokea, mwanga ule mkali, na nikaona, nikasikia mtu ananiambia fanya hivi. Amina, amina.
Amina.
Roho Mtakatifu hawezi kuja kwako akajificha.
Amen.
Kwa sababu hakuogopi.
Amina.
Na ni rafiki ya binadamu.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Ni rafiki wa nani?
Wa binadamu.
Wa binadamu. Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi. Unajua mbinguni. Amina, amina.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akatengeneza malaika ambaye ni Roho Mtakatifu.
Ndio. Amen.
Roho Mtakatifu sio Mungu. Roho Mtakatifu ni malaika.
Amina.
Anayeleta ujumbe.
Amen.
Roho Mtakatifu ana nguvu ya kugawanyika.
Ndio. Amina.
Anaweza kukaa kwa yule, anaweza kukaa kwa yule, anaweza kukaa kwa yule, kwa sababu yeye anagawanyika.
Amen. Amina. Amen.
Na kugawanyika kwake si kwamba kunaleta tofauti ya kitu.
Amina. Ndio.
Roho Mtakatifu akikaa kwa Ino, anachokisema Ino ndicho matokeo anasema.
Amen.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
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 Hawezi leta utofauti wa kitu.
Ndio.
Yeye anaongea kile ambacho kinaendelea. Yaani akiingia kwa mtu, kile wanachokilenga ni kitu cha aina moja. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi na vigelegele. Amina, amina.
Amen.
Samueli kabla ya neno la Mungu kufunuliwa kwake, sikio lake kuwa na neno, sikio lake kuwa na uwezo wa kupambanua, hakuitambua sauti ya Mungu.
Ndio. Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Hakuitambua sauti ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Hata alipokuwa akimuita hakuweza kutambua ni nani anamuita, bali alitambua ni kuhani wake anamuita.
Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Soma msomaji.
Kama haujafundishwa jinsi ya kutambua sauti ya Roho Mtakatifu, hauwezi kutembea na sauti ya Yesu Kristo Mkombozi.
Ndiyo, hawezi kutambua na sauti ya Yesu Kristo Mkombozi.
Ni lazima ufundishwe kutambua sauti ya Roho Mtakatifu ili Roho Mtakatifu akufundishe kuongea na Yesu.
Ndiyo.
Kitabu cha Samueli wa kwanza 3 mstari wa 10 hadi wa 11, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Bwana akaja akasimama, akaita vile vile kama kwanza, Samueli, Samueli.
Ndiyo.
Ndipo Samueli akasema, Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anakusikia. Bwana akamwambia Samueli, angalia, nitatenda tendo katika Israeli ambalo kila atakayelisikia masikio yake yatamuwasha.
Ndiyo.
Amen.
Soma msomaji.
Anania na Safira hakujua ya kuwa wakiongea nyumbani kuwa Roho Mtakatifu anawasikia. Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliyeuzwa mali.
Waliuza mali, Soma, endelea.
Waliuza mali. Unapoona nyumbani mwako kumekuwa na wito wa sauti ya Roho Mtakatifu, ujue kila unachokiwaza juu ya kanisa au kusema kinajulikana.
Unachokisema kinajulikana,
Hata Musa mwanzo wa maono alitokewa na malaika ambaye ni Roho Mtakatifu ili amuunganishe na Yesu. Kitabu cha Kutoka 3 mstari wa 2 hadi wa 4, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi.
Amina.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti.
Ndiyo.
Akatazama, na kumbe ni kile kijiti kiliwaka moto, nacho
Nacho kijiti, macho yanaweza kama yameibiwa.
kijiti nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya maana makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Ndiyo.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti. Akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa.
Muongeze tena Yesu makofi. Kama haujafundishwa
Ndio.
kuitambua sauti ya Roho Mtakatifu, kama haujafunuliwa neno la Mungu likakaa ndani ya sikio lako likapambanua sauti ya Roho Mtakatifu, hauwezi kutambua sauti ya Mungu.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Hauwezi kuitambua sauti ya Mungu. Amina, amina.
Amina.
Amina. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye atakaye kufundisha Kuisikia sauti ya Mungu mwenyewe.
Amina.
Kama haujafundishwa na Roho Mtakatifu kuisikia sauti ya Mungu, binadamu hata akikufundisha miaka 20 hauwezi kuelewa.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini Roho Mtakatifu akikufundisha yeye, akikuelekeza yeye, anageuza sikio lako linakuwa na nguvu ya kusikia.
Amen. Amina. Amina.
Maana Roho Mtakatifu ni malaika aliyoko karibu na Mungu kuliko malaika wote.
Ndio. Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini yuko karibu na Mungu kwa ajili ya kumpa Mungu ripoti za binadamu. Amina, amina.
Amina.
Kuwasaidia binadamu kuwafikishia ombi lao, maisha yao, kuwatoa ripoti juu ya wanaotumika.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Samueli
Ndio.
alipoenda akalala, amina, amina.
Amina.
Mungu akaja, amina, amina, akasimama akamuita kama mara ya kwanza, kwa sababu amefundishwa, akaitika.
Amina.
Kuna wetu wengine, kuna bwana mmoja akanichekesha kweli. Aliniambia, nilikuwa niko kwenye maombi, Roho wa Mungu akaniita, nikaitika. Nikamwambia mama yake akikuita ukaitika Mungu anakwambiaje? Eti nimejamba. Akamwambia, kwa hiyo Roho Mtakatifu alikuita ukasema hivyo? Amina, amina.
Amen.
Huu ni uongo.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Mungu ana kauli zake, na kauli ni kiwakilishi cha kuruhusu.
Amen. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Kauli ni kiwakilishi cha kufanyaje?
Cha kuruhusu.
Kuruhusu.
Amen.
Binti akiitwa anaitika amen, lakini wa kiume akiitika anaitika naam.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Ni kwamba zile sauti zina utofauti wa kiwakilishi.
Ndio. Amina.
Huyu ni wa kike na huyu ni wa kiume.
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu hawezi kukuita eti ukaitika hawezi kuongea na wewe wala hata kusikia wala hata jua umeitika.
Ndio. Kweli. Ndio. Ndio.
Muongeze tena Yesu makofi. Roho Mtakatifu anapokuita, angalia Samuel aliitikaje? Nena nena, kwa maana amekuja kusema naye.
Bwana. Bwana. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Kuna vitu ambavyo tunatakiwa tufahamu.
Amen.
Kuna wakati Mungu anakuja kusema na wewe, kuna wakati Mungu anakuja kukutetea, kuna wakati Mungu anakuja kukupandisha cheo.
Ndio. Amen. Amina.
Unajua anapokuja kukupandisha, si kwamba wewe, amina, amina, si kwamba wewe amekuja kusema na wewe, yeye amekuja kufanya kazi yake.
Ndio. Amen. Ndio. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Lakini kuja kukufikia, lazima Roho Mtakatifu atangulie kusema na wewe.
Ndio. Amen.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Lazima Roho Mtakatifu atangulie kusema na wewe. Na kama Roho Mtakatifu hajasema na wewe, Yesu hawezi kukufikia.
Amen. Ndio. Kweli.
Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Kuna wakati anaweza kuja kwa ajili ya kusema na wewe, kuna wakati anaweza kuja kwa ajili ya kukuinua, kuna wakati amekuja kukutetea.
Amina. Amina. Amina.
Sasa hizi nafasi tatu lazima ujue jinsi ya kuitika.
Amen.
Si kwamba atakapokuja useme nena Bwana kwa sababu mtumishi wako unasikia. Wakati amekuja ukupigania. Hapana. Amina, amina.
Amina.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amen.
Amina, amina.
Amina.
Wakati ambapo Adam ameitwa na Mungu katika bustani ya Eden, aliitikaje?
Ndio. Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Tusome Mwanzo 4, Mwanzo 4 mstari wa kwanza na tuteremke nao hapo.
Kitabu cha Mwanzo 4 mstari wa kwanza na kuendelea, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mkombozi. Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kaini, akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake.
Amina.
Amina.
Msomaji, wewe unasoma alafu unaangalia hilo neno linaendana na kile unachosoma. Amina, amina.
Amina.
Maana ukisoma tu utakuta muda unaenda. Amina, amina.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Hapa tunachokitafuta, tunahitaji kujua njia hizo tatu. Amina.
Amen.
Amina.
Kuna wakati Mungu anakuja kusema na wewe, na kuna wakati Mungu anakuja kukutetea. Amina, amina.
Amen.
Na kuna wakati Mungu anakuja kwa ajili ya kukuinua. Je, utaitika kwa design hipi? Hatuwezi kuitika sauti moja. Muongeze tena Yesu makofi. Tusome katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8. Tusome hapo.
Kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 8, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga.
Ndiyo. Ndiyo.
Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Amina.
Soma.
Bwana Mungu akamwita Adamu, akamwambia, uko wapi?
Ndiyo.
Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi.
Hapo aliitika ama hapo alijieleza?
Alijieleza.
Manake alikuwa anataka, amekuja kwa ajili ya kufanyaje? Mungu hapa alikuwa amekuja kwa ajili ya kufanyaje? Kumuita au kuongea naye au kumsaidia? Mbona mnajibu kama vile mna hofu? Amina, amina.
Amen.
Amina.
Hapo Mungu alikuja kwa ajili ya kumsaidia. Si kwamba Mungu hakujua ya kwamba Adamu hajafanya kosa.
Ndio.
Alijua Adamu amekwisha kufanya amekuja kufanya kosa.
Kosa.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuja kukusaidia, iwe ni wakati wa vita au wakati wa kuja kufanya dhambi. Unajua dhambi inapokuvuta, amina amina, kukuangusha, kama Roho Mtakatifu hajatoa taarifa, unaanguka.
Amen.
Hivyo unanielewa? Unanielewa? Mwili wa binadamu una shida ya kitu kimoja. Hata ukiufanya nini, hauwezi kubadilika katika nature yake. Amina amina. Na mwili huu ndio unaotamani kuokoka. Roho yako si kwamba inataka kuokoka. Hapana, roho inajua njia. Hivyo unanielewa? Ni kama vile unapolala unaota ndoto ambayo hujasema ni yote, lakini roho inaenda na unaota ndoto.
Amen.
Mwili ndio unaotamani kuokoka, kwa sababu mwili unaogopa kifo.
Amen. Amina.
Unanielewa vizuri?
Amen.
Mwili unatamani kuwa kama roho, lakini ile hali ya kuhitaji mwili kuwa kama roho unakuta inakuwa nzito, haiwezi kwenda.
Ndio. Amen. Kweli.
Amina amina.
Amina.
Kwa hiyo kuna wakati mwili unavutwa na dhambi.
Amen.
Unavutwa na nini?
Na dhambi.
Na dhambi. Kama Mungu hajaingilia kati mambo yako, hakika unamtenda Mungu dhambi.
Ndio.
Unajikuta umeanguka.
Kweli.
Amina amina.
Amina.
Amina amina. Hapa alipokuja hakuitika Adam, bali Adam alijieleza. Nilipokusikia sauti yako ukija bustanini, naliogopa.
Amen.
Amina amina.
Amina.
Naliogopa nikajificha wapi? Kwenye majani. Hebu muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuja kukueleza, kusema na wewe.
Ndio. Amen.
Kuna wakati ambapo Mungu anakuja kwako kwa ajili ya kukuinua.
Ndio. Amina.
Amina amina. Au kuja kwako kwa ajili ya kukutetea.
Amen.
Lazima pale pawe na uitikaji tofauti.
Amina.
Anapokuja kukutetea hautaitika, utajieleza, maana umebanwa.
Amen. Ndio.
Amina amina.
Amina.
Lakini anapokuja kukuinua lazima uitike.
Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Muongeze tena Yesu makofi.
Wakati wa kutetewa sio wakati wa amani.
Amen.
Wakati wa kuinuliwa ni wakati wa amani.
Amina.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Manake lazima uitike, useme naye, uongee naye, ili yeye akupe kila alichokuja kwa ajili ya kukupa.
Amen. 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 Amina.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina, amina.
Amen.
Roho Mtakatifu akiwa karibu na wewe, lazima akufanye kuwa karibu na Mungu.
Ndio. Amen.
Amina.
Amina.
Tusome msomaji kwenye kipeperushi.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 3 mstari wa 5 mstari wa 3, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu?
Ndiyo.
Na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja?
Ndiyo.
Kilipokuwa kwako, hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako?
Ndiyo.
Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako?
Ndiyo.
Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Roho Mtakatifu anaongea kwa njia mbili, kwa ndoto na Urimu. Urimu ni ujumbe unaotoka kwa Mungu na kutiwa moyoni mwa mtu, na ugeuka kuwa sauti katika kinywa cha mtu. Kitabu cha Samueli wa kwanza 28 mstari wa 6, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI.
Amina.
Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Anania alikuwa mtumishi wa Mungu.
Ndio. Amen.
Anania aliahidi, amina, amina, moyoni mwake ya kwamba akiuza eneo lake atatoa sadaka katika lile eneo alilouza.
Ndio. Amina. Ndio. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Aliahidi katika moyo wake.
Ndio.
Lakini wakati alipouza lile eneo, akaona pesa imekuwa ni kubwa.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Akageuza ile ahadi aliyokuwa ameweka moyoni mwake.
Ndio.
Akasema, nitatoa nusu.
Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Anania alipobeba ile sadaka nusu, akapeleka kule, akakutana na mtumishi. Amina, amina.
Amen.
Akakutana na mtume Petro. Mtume Petro akamwambia, amina, amina, hiyo sadaka, hicho kiwanja wakati kiko mkononi mwako, si kilikuwa mali yako?
Amina. Ndio.
Amina, amina.
Amina.
Kilikuwa ni nini?
Mali yako.
Na hata kilipouzwa kilikuwa ndani ya uwezo wako.
Ndio.
Kwa hiyo hata ungeleta nusu, ukasema ukweli kwamba mimi nimetoa nusu ya pesa nilizouza kiwanja changu, wala hakuna mtu ambaye angelalamika na wewe.
Amen. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Lakini akamwambia, sasa ni nani amekutia uongo nini moyoni mwako ili ukamdanganye Roho Mtakatifu?
Uongo
Turudi nyuma kidogo tusome hapa. Amina, amina.
Amina.
Na nataka uelewe zaidi. Nataka uelewe zaidi. Turudi hapa. Amina, amina.
Amen.
Katika Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5 tusome.
Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 5, nasoma kwa jina la YESU KRISTO MKOMBOZI. Lakini mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali. Aliuza mali.
Ndiyo.
Unapoona nyumbani mwako kumekuwa na wito wa sauti ya Roho Mtakatifu, ujue kila unachokiwaza juu ya kanisa au kusema kinajulikana. Hata Musa mwanzo wa maono alitokewa na malaika ambaye ni Roho Mtakatifu.
Amina, amina.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Amina.
Amina.
Anania wakati ambapo yeye ndani ya moyo wake anazungumza, hakutambua kwamba Roho Mtakatifu anatambua.
Ndio. Amen. Amina.
Mnanielewa vizuri?
Ndio.
Hakufahamu kama Roho Mtakatifu anatambua.
Amen.
Roho Mtakatifu asikii sana sauti ya maneno mnayozungumza.
Amen.
Roho Mtakatifu anasikia sana wazo unalowaza.
Amen. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Unanielewa vizuri? Roho Mtakatifu anasikia sana wazo unalofanyaje? Unalowaza sana kuliko maneno unayoongea. Kwa sababu maneno mengi ya binadamu si maneno marafiki na Mungu, lakini anachowaza ni kitu ambacho kinatenda kazi katika fikra ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo anapoona ya kwamba kile ulichowaza ni kibaya, anakitilia alama.
Ndio. Amen.
Ukiwaza kizuri, anakitilia alama.
Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Hata wakati Musa mwenyewe
Ndio.
anamtumikia Mungu, anaenda kumtumikia Mungu, kabla hajaongea na Mungu, kitu cha kwanza alitokewa na malaika.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Hivyo unanielewa vizuri?
Amina.
Kabla Mungu hajaongea naye, alianza kuongea na nani?
Ndio.
Alianza kuongea na malaika.
Amen.
Na yule malaika ndiye malaika yule aliyetokea siku ya Pentekoste.
Amen.
Akamwaga roho ambaye imejaa ndimi za moto.
Amina.
Amina, amina. Wakajazwa wote Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Wakajazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Muongeze tena Yesu makofi. Naomba unielewe, nataka kukusaidia.
Amina.
Naomba unielewe, nataka kukusaidia.
Amina.
Rudisha ufahamu kwanza, utulize, alafu nikueleze.
Amen. Amina.
Amina, amina.
Amina.
Maana nilicholetwa leo ni kufunua, ni kukueleza, kwa sababu watu wengi chini ya jua wametekwa kuabudu mashetani.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Kweli.
Unasikia mtu anainuka kanisani anasema mimi namzidi askofu. Wewe ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, wewe sikio linaweza likazidi kichwa?
Hapana.
Eti mtu anainuka, tuseme mfano ino hapa anasema amejazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu wake anamuongoza kuliko kuhani. Huo ni ushetani.